Ndio ulikuwa msafara wa mwisho wa gavana Nderitu Gachagua katika barabara ya kutoka Nairobi kuelekea Nyeri. Msafara ukiongozwa na gari la polisi ili kuzuia msongamano wa magari na kuhakikisha usalama umeimarishwa, huku msafara huo ukielekea katika kijiji cha Hiriga Mathira, kaunti ya Nyeri. Magavana wenzake na viongozi wengine waliwasili kwa ndege katika uwanja wa Kabati ulioko karibu na eneo ambapo ibada ya wafu ilikuwa ikiendelea. Zaidi ya ndege 10 zikipiga kambi katika eneo hili, ishara kwamba viongozi mashuhuri wamewasili. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga pia aliwasili akiwa amevalia mavazi ya Kiafrika. Odinga akifululiza moja kwa moja hadi kwenye jeneza la marehemu na kutoa heshima zake za mwisho kabla ya kutangamana na waombolezaji wengine.
Hongera sana Nderitu Gachagua kwa bidii zako za mchwa.
Mtoto huyu Angela Ivy Wanja akikariri shairi lililowagusa wengi, akiwemo Rais Kenyatta na Rais mstaafu Mwai Kibaki.
Waliosema Gachagua must go hakuenda wakati mliotaka, alienda wakati Mungu alisema kuja upumzike.
Regina Muthoga, mwanamuziki anayeimba nyimbo za Injili kwa lugha ya Kikuyu, naye aliporomosha kibao chake kwa njia ya kipekee kama ishara ya kusherehekea maisha ya gavana Gachagua ambaye alichaguliwa kama gavana wa Nyeri mwaka 2013. Magavana nao waliamua kumpa heshima mwenzao kwa kuvalia tai nyekundu na suti nyeusi. Na namna walivyowasili ndivyo walivyoondoka viongozi hawa, huku wenyeji wakitizama na kuachwa na upweke wa kuondokewa na gavana wao. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.